Habari mtazamaji wa Nigaz TV mahali popote pale ulipo. Jina langu ni Frederick the Young Star Minister of Love, mganga mfawidhi wa mahusiano, ukipenda unaweza ukaniita lecture. Ya, hii ni Deep of Love kutokea hapa Nigaz TV, lakini nikwambie tu kwamba tunadhaminiwa na Sima Fashion ambao hawa wanapatikana Kigamboni. Kwa wewe ambaye unahitaji jezi, unahitaji jeans, unahitaji t-shirt, lakini pia unahitaji kupendeza. Na wadada msisahau kwamba kuweka sawa nywele zenu, hapo ndo mahali sahihi kutokea pale Sima Fashion Kigamboni. Lakini pia tunadhaminiwa na HTS. Hawa bwana ni wafungaji wazuri sana wa CCTV camera, pasipo kusahau kuwa wanafanya motion graphics, lakini pia wanafanya photoshoot, video shooting na mambo ya production kama hayo. Mimi naitwa Frederick the Young Star Minister of Love, mganga mfawidhi wa mahusiano. Nikwambie tu kwamba leo kwenye Deep of Love tunataka tuzungumze na watu kuhusiana na Valentine. Msimu wao huu wa 2023 umekaa vipi kwa upande wao? Je, 2022 ilikuwaje? Tunataka tufahamu hayo tu. Endelea kubaki hapo hapo, utakuwa umetisha sana. Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda sana.
Pengine tukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Neema.
Neema peke yake.
Neema Joseph.
Okay. Asante sana. Mimi nataka nifahamu kutoka kwako Valentine ya mwaka huu 2023 inaendaje kwa upande wako?
Namshukuru Mungu inaenda vizuri. Tunapendana mimi na mpenzi wangu ndio hivyo.
Na tutarajie chochote kitu labda kutoka kwa mpenzi wako, labda atakuletea zawadi au sio kawaida yake?
Kawaida yake ataniletea.
Na wewe mwandalia nini?
Kuna surprise yake nimemwandalia.
Usigusie kidogo.
Nimemwandalia kama maua, perfume.
Wewe hujui kama yeye anataka hela unamwandalia maua mwezi?
Kwa sababu yeye ni wajibu wake kunitafutia pesa.
Huwezi kumpa mpenzi wako pesa?
Siwezi kumpa. Yeye anatafuta, ananiletea mimi. Kwa hiyo mimi nitaangalia kitu gani cha kumnunulia, sio kumpa pesa.
Oh. Unajua sisi washikaji sasa hivi hatuna hela mwanangu, sikuficha, yani hatuna hela. Kwa hiyo ukimzawadia pesa itakuwa unyama zaidi. Wewe unaichukuliaje?
Mwanaume lazima upambane. So kwanza mimi sipendi kuonga. Napenda mwanaume upambane, wewe mchakarikaji, nina shida na pesa unisaidie. So mimi nikupe pesa.
2022 yani mwaka jana, Valentine yako pia ulikuwa na huyu ambaye unaenda kusherehekea naye mwaka huu?
Hapana.
Nini kilitokea?
Ndio hivyo tuliachana, akaoa mwanamke mwingine.
Akafanyaje?
Nikafanya maisha yangu, ndio hivyo Mungu kanijalia. Mwaka huu nimepata mpenzi ananipenda, nashukuru Mungu na mimi nampenda pia.
Hata yule ulikuwa unampenda mwisho wa siku yakapita vile vile.
Hapana. Huyu kaja kwa kasi. Hataki mbambamba, ananipenda sana na mimi nampenda hivyo. Hapa kwenye mwezi wa 7 tunaenda kutambulishana nyumbani. Kwa hiyo naona iko serious sana.
Unajua kwamba kwenye mahusiano ya miaka 10 kuna mahusiano mengine hapo hapo katikati yanatimiza miaka 3, unalifahamu hilo?
Mahusiano?
Yaani wewe upo na mpenzi wako mnatimiza miaka 5, si ndio? Lakini mpenzi wako kuna mtu wake mwingine pia anatimiza miaka 2, unalifahamu hilo?
Ah, silifahamu.
Kwa makini sana.